Jana wakati mabadiliko ya CAF kuhusiana na window ya CAF kwa maana ya kuwasajili wachezaji ambao watacheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, Haji Manara, sauti yako ilisambaa sana ukitabasamu kweli kweli. Tunataka tupate siri ya kutabasamu kwako, lakini saa chache zilizofuata mtukutu Bernard Morrison akaandika kupitia peji yake ya Instagram, sasa nitaimba kwenye klabu kwa pesa kutoka wiki hii, sihitaji barua ya kuimba. Akacheka. Au unasemaje? Je, amemtaja moja ya msanii hapa
Akamtagi
Mimi kwanza ile sauti watu, ile sio sauti yangu, watu wameedit.
Harmonize.
Unajua watu unajua sasa hivi wana uwezo wa kuigiza sana sauti. Unasema watu wanamuiga Nyerere, watu wanamuiga Marehemu Magufuli, watu wanamuiga Marehemu Mkapa, kuna watu wanamuiga mpaka Kikwete. Ile sio sauti yangu. Mimi sauti yangu haina, yani ina mikwaruzo ya chini kwa chini. Ile ukisikiza ina mikwaruzo ya juu kwa juu. Ile sio sauti yangu. Watu wameedit, na alio edit namjua ni nani.
Vipi Morrison anakuja?
Morrison? Mimi sijui ndo kwanza.
Siko taarifa ambazo
Morrison si mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo sio sauti yako hii kweli?
Hebu icheze nisikie. Hebu icheze.
Bwana.
Hebu icheze nione kama
Hebu icheze hapa bwana, tuondoe ubishi tumalize.
fulani. Nimepata taarifa kumbe waliona mjadala kuhusu hili jambo. Wakauliza kwani huu mkataba unaisha lini? Bwana tarehe 14. Haya basi sawa, sisi tunaweka tarehe 15 mwisho wa window. Na watu wahuni wa. Yaani asubuhi tu leo mjadala ni huu. Baada ya masaa mawili CAF wamebutua. La haula wala quwwata illa billah. Sasa tuzingatie kanuni za kimkataba au window ya CAF. Ndio swali la msingi, mabibi na mabwana. Sasa jamani, hiyo mimi sauti yangu kweli? Hiyo kweli mimi ndio sauti yangu hiyo?
Sio ya kwako hii.
Wao ni watu wameedit sio?
Hii sio ya kwako hii. Hii umetengenezewa hii.
Wameedit. Kuna kijana mmoja muhuni sana tuko naye kwenye group anaitwa Ujugu. Unamjua ule Ujugu ule mwenye bandaumiza? Yule ana uwezo wa kuigiza sauti za watu wote nchi. Yeye ndo aloniigizia hii sauti. Mimi sijasema kabisa sauti yangu. Mimi kwanza nilikuwa sijajua kama window imesogezwa.
Okay. Okay, Yanga mko katika mawindo ya usajili na nini? Wanaoachwa Young Africans wanaachwa lini? Msimu unamalizika na naamini kwamba wako wachezaji ambao Young Africans itaachana nao.
Of course hatuwezi, ngoja nikwambie, inawezekana kuna wachezaji ambao hatutaongeza na mkataba wako, tuwe wa kweli, lazima tuwe realistic. Lakini hiki sio kipindi chake. Unajua sisi tuna bado mechi ya finale, Tuna mechi ya finale.
Yeah, tutakuja kulizungumza hilo.
Okay. Shukrani sana Haji.
Nawashukuru sana once again.
Asante sana pia.
Wasafi mmeendelea kutupa airtime ya kutosha na tunaitumia ipasavyo redioni kufikisha ujumbe kwa wananchi. Mungu awabariki sana.
Shukrani kwa niaba.
Na leo sijamsikia Wakudere.
Wakudera.
Anakuja mzee wa Kudere.
Jana Wakudere alitaka kutuletea fitna, ningewa hapa ngoja nije niweke sawa.
Wakudera. Ndio.
Huyu mtoto unajua mambo ya kibwege. Na ile kaipata kwenye grupu, magrupu.